La Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya afya na biashara au kazi yako. Bila shaka umekuwa afya kabla ya kuwa mwenye afya. Umekuwa biashara kabla ya kuwa mwenye biashara. Umekuwa kazi kabla kuwa mwenye kazi. Ikimaanisha popote ulipo kuna kazi unafanya kwa jina la kuitwa kwako. Popote ulipo una afya unayo kwa jina la kuitwa kwako. Popote ulipo kuna biashara unayo kwa jina la kuitwa kwako. Ikimaanisha kwamba popote ulipo kuna kitu unafanya, kuna afya unayo, kuna kazi unayo. Hicho unachokifanya ndio wewe. Hiyo afya ulionayo kwa jina lake, kwa jina la kuitwa kwako ndio wewe. Hiyo kazi unayoifanya, hiyo kila unachokifanya kwa jina la kuitwa kwako ndio wewe. Na ndio maana umekuwa kazi kabla ya kuwa mwenye kazi. Umekuwa biashara kabla ya kuwa mwenye biashara. Umekuwa afya hiyo kwa jina la kuitwa kwako kabla ya kuwa mwenye afya ile. Ikimaanisha zaidi, umekuwa kazi kabla ya kuipata kazi ya kufanana na wewe uliye kazi hapo. Umekuwa biashara kwa jinsi ulivyo hivyo hivyo kabla ya kuipata biashara ya kufanana na wewe. Umekuwa na afya, yani afya kwa jinsi hiyo ulivyo kabla ya kuipata afya unayoitaka. Kwa hiyo, ili uwe mwenye kufanana ni lazima kwanza wewe uwepo. Na ndio maana hapo ulipo kwa uwepo wako imetosha kuwa mwenye afya ile yoyote kwa kuhitaji kwako. Imetosha kuwa mwenye kazi ile yoyote kwa kuhitaji kwako. Imetosha kuwa mwenye biashara ile kwa kuhitaji kwako, kwa kuwa ile biashara inachokifanya ni kuketi pamoja na wewe uliye biashara kwa jina lako, ni kuketi na wewe uliye kazi. Ile afya inachokifanya kwako ni kuketi pamoja na wewe uliye afya hiyo. Na kwa jinsi ya kuketi pamoja ndiyo pumzisho au raha ya uwepo wako huu huu ulionao sasa hivi. Ndivyo ilivyo. Biashara yako wewe Ni lazima iwe na wateja. Biashara yako wewe ni lazima iwe na wateja, na mteja wa biashara yako wewe ni wewe, kwa kuwa wateja wengine wote ni wa kufanana na wewe uliye mteja kwenye biashara yako, ikimaanisha uwepo wako katika biashara hiyo. Ndivyo ilivyo. Naongea na wewe popote pale ulipo. Umekuwa ndiye vema ya biashara yako. Umekuwa ndiye vema ya afya yako. Umekuwa ndiye vema ya kazi yako, na umekuwa vema hiyo kwa uwepo wako hapo, kwa jina lako, kwa jinsi yako, popote pale ulipo. Kwani vyote vilivyo vyako, vilivyo vya kufanana na wewe, vinakuwa na wewe baada ya kuwepo kwako wewe hapo ulipo. Vyote vinaketi na wewe. Afya unayoihitaji ipo kuketi na wewe hapo ulipo. Muujiza, uponyaji, nguvu, baraka, hekima, heshima na vyote kwa jina lake vipo kuketi na wewe hapo ulipo, kwani wewe unakuwa ni mmoja wao kwa kufanana kwa sura yake, kwa kufanana na sura hiyo uliyonayo. Ndio maana ulipo kufanikiwa ni lazima kwa uwepo wako huo. Kuwa mwenye afya ya kutaka kwako ni lazima kwa uwepo wako huo. Kuwa mwenye kazi kwa kutaka kwako ni lazima kwa uwepo wako huo. Kuwa mwenye wateja wengi katika biashara yako ni lazima kwa uwepo wako huo. Kuwa na fedha au utajiri ni lazima kuwa hapo ulipo kwa uwepo wako huo. Uwepo wako unatosha kuwa mwenye afya unayotaka, mwenye biashara unayotaka, mwenye kazi unayotaka. Uwepo wako wewe, biashara inatosha kuwa mwenye wateja wa kutosha, kuwa mwenye vyovyote kwa jinsi ya kutaka kwako au kuhitaji kwako, kwa huo uwepo wako tu. Bila shaka uwepo huu wa Mungu umekutazama popote pale ulipo na kuona kwamba una haki ya kuwa mwenye afya hiyo, ya kuwa mwenye biashara hiyo, kwa kufikiria kwako, kwa kuzani kwako, kwa kutenda kwako, Wa kuwa mwenye kazi hiyo, wa kuwa mwenye wateja hao, wa kuwa mwenye uchumi huo, wa kuwa kwa jinsi hivyo ulivyo sasa. Kwa kufikiria kwako, kwa kuwaza kwako, kwa kutenda kwako, kwa kuwa kila wazo lako ndio maisha, kila fikra yako ndio unaishi, kila kutenda kwako ndio unaishi, kwa kuwa hakuna muda uliotengwa usiishi. Ukasema kwa kuwa ni mawazo auishi, bali popote ulipo upo katika kuishi. Basi pumzisho hili la Mungu, uwepo huu wa Mungu kwako upo kukwambia, upo kukwambia, upo kukupumzisha, upo kukustarehesha katika biashara yako, katika kazi yako, katika afya yako, ya wewe kuwa mwenye afya ya kuhitaji kwako, wewe kuwa mwenye biashara ya kutaka kwako, wewe kuwa mwenye kazi ya kutaka kwako, kazi ya kutaka kwako, biashara ya kutaka kwako, afya ya kiuchumi, afya ya kiroho, afya ya kimashamba, afya ya jinsi vyovyote ulivyo hapo kwa kuonekana kwako. Unachotakiwa ni uwepo wako. Uwepo wako huo Mungu ameutazama. Pumzisho hili la Mungu umetazama. Pasta huyu Andegunyu amekutazama. Ni lazima ule malisho yako ya uwepo wako. Ni lazima ule malisho ya kuwa mwenye biashara, kwa kuwa hakuna chochote kinachokupinga wewe wala kukukataza wewe. Ndio maana nipo hapa kutoka kwenye ule umbali wote na kusogea mbele yako wewe kukupumzisha. Nipo kutoka kwenye umbali wowote na kuwa karibu na wewe kukupumzisha. Uwe mwenye biashara yoyote, uwe mwenye kazi, uwe mwenye afya ile, kwa jinsi ya mapenzi ya uwepo wako. Uwepo wako unatosha, na kwa kulisikia hili unatosha kupumzishwa. Ninakupatia uponyaji wako, ninakupatia afya yoyote unayohitaji kwa wewe kuwa mwenye afya hiyo. Ninakupatia biashara kwa wewe kuwa mwenye biashara hiyo, ikiwa na maana kuketi pamoja na biashara hiyo, kuketi pamoja na afya hiyo, kuketi pamoja na kazi hiyo. Pokea pumzisho hili, pokea afya hiyo, pokea kazi hiyo, pokea muujiza huo, pokea utajiri huo, pokea mafanikio hayo nimekupatia. Kazini kwako nenda, kwenye biashara yako unayoendelea kufanya, fanya, nenda. Hakuna mwingine tena wa kukupinga, kwani katika ufalme wa Mungu hakuna watatu, mpo wawili, wewe pamoja na wakufanana na wewe, wewe pamoja na huyo mmoja aliyeketi pamoja na wewe. Kwa hiyo Yule watatu hayupo wa kusema atakuzuia kuketi na utajiri wako, kuketi na afya yako, kuketi na biashara yako, kuketi na wateja wako, kuketi na jinsi vyovyote ulivyo, kuketi na mume wako, kuketi na mke wako, kuketi na mzazi wako, kuketi na familia yako, kuketi na taifa lako, kuketi, yani kuwa mwenye ufalme wa Mungu, kuwa mwenye pumzisho hili la Mungu, kuwa mwenye uwepo huu wa Mungu nyumbani kwako. Kwa hiyo kinachotakika kwako ni uwepo wako wa jinsi yako kila popote ulipo. Basi mafanikio yoyote ya biashara yako nimekupatia hapo ulipo. Mafanikio yoyote ya afya yako nimekupatia hapo ulipo. Upo pamoja na afya ile uliohitaji, ikimaanisha wewe umekuwa mwenye afya ile kwa kutaka kwako. Kapime, jichunguze, jitazame na ujishuhudie. Jichunguze, jitazame, jipimishe na ujishuhudie jinsi ulivyokuwa mwenye hicho kwa kuhitaji kwako, kwa kuwa kuanzia sasa wewe ni mwenye afya hiyo, wewe ni mwenye biashara hiyo, wewe ni mwenye kazi hiyo, ikimaanisha kwamba unaeketi pamoja na biashara hiyo, unaeketi pamoja na kazi hiyo, munaeketi pamoja na afya hiyo kwa kutaka kwako. Pokea pumzisho hili, pokea afya yako, pokea kazi yako, pokea mafanikio yako, pokea afya yako ya kifedha, ya kiutajiri, ya kimafanikio, ya kimuujiza, ya vyovyote kwa jinsi ulivyo. Pokea afya yoyote ya hitaji lako hapo ulipo. Haijalishi unaonekana vipi, afya yako ikoje, biashara yako ikoje, kazi yako ikoje, ila Mungu amekutazama hapo. Pumzisho la Mungu limekuona hapo. Pastor Andegunyu amekutazama na kukujua jinsi ulivyo hapo. Basi leo hii wewe umekuwa ni mwenye biashara hiyo, ni wa kufanana na biashara unayoitaka, biashara unayoitaka, kazi unayoitaka, afya unayoitaka, katika kunena kwa moyo wako, kwa kuwa katika moyo wako unaishi halisi, katika fikra zako unaishi halisi, katika mawazo yako unaishi halisi, katika ndoto zako unaishi halisi. Ndio maana nimekuambia, nimekupatia kuwa mwenye hicho, si kwa kufanya vyovyote zaidi, kwa uwepo wako tu hapo ulipo popote. Pokea pumzisho hili la Mungu. Pokea pumzisho hili la uwepo wa Mungu nyumbani kwako. Pokea kuwa mwenye afya ile unayotaka. Pokea kuwa mwenye kazi ile unayotaka. Pokea kuwa mwenye kazi, biashara ile unayotaka. Pokea kuwa mwenye uchumi ule unaotaka.
Pokea kuwa mwenye nyumba au jinsi vyovyote kwa kutaka kwako, nimekupatia. Endelea kuwepo, ishi maisha yako hapo ulipo. Mungu yupo pamoja siku zote. Pokea pumzisho hili na raha ya uwepo wako hapo hapo ulipo, kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo, ya kuwa mwenye kila kile unachohitaji sasa hivi iwe pamoja nawe.